Yes, movie yetu inaanzia porini ambapo tunamwona mwanadada wa kuitwa Beti anatokea katika mazingira ajabu ya kutatanisha, kwa maana ya kwamba ni jini, anajitikisa, anabadilika muonekano wake, anaingia mtaani. Tunamwona binti mwingine na anafanya jinsi alivyofanya Beti, anajitikisa alafu anaingia mtaani. Tunamwona binti mwingine watatu na anafanya jinsi walivyofanya wale mabinti, anajitikisa, anaingia mtaani. Sasa bana, mtaani kuna jamaa fulani anapita bisho nini, kamuona binti kakajuani, anamfuata vipi, mi naitwa fulani, vipi, kama utojali naomba namba kwa simu alafu tuweze kubadilishana mawazo. Binti anakuwa hana hiana, anamwandikia namba simu, jamaa anafurahi sana, anaondoka, anamwambia baada ya nusu saa nakutafuta. Yes. Jamaa sasa kaingia mtaani, yupo anapiga moja mbili tatu, soda na mkate. Ghafla binti anatokea, anamwambia mbona hujanitafuta wakati ulisema unanitafuta? Jamaa anashangaa kwamba nitakutafuta ila sio saizi. Binti anakuwa mkali kwamba nataka unipigie saizi. Jamaa anashangaa saizi? Binti anasema ndio, nataka unipigie saizi. Jamaa anaona okay, acha nikupigie. Jamaa anampigia wakiwa wanaonana ana kwa ana. Binti anafurahi, analizika, anamwambia sawa, nitarudi, mimi naondoka. Yes. Upande wa pili tena hapa, upande wa pili tunamwona mwanadada mwingine ambaye ametoka kule kule alikotoka Beti, na kuna jamaa fulani wa kuitwa Israeli. Yes. Anamuona binti mkali, anamuuliza vipi binti, kama wewe mkali umesimama juani? Binti anasema nimeamua kuna mtu namsubiri. Jamaa anamwaga swaga, anaomba namba, naye binti huyu anakuwa hana hiana, anamwandikia namba yake ya simu. Mwamba anafurahi, anamwambia basi nitakutafuta. Yes. Jamaa anaondoka. Binti watatu mwingine tunamuona pia, kuna jamaa wa kuitwa Sabalo bana. Sabalo anamletea masiala binti, binti ana mind, anampiga, anamwasha makofi. Yes. Jamaa lakini achoki, anazidi kumtupia swaga vipi. Binti anachukia, anaona anaizingua, acha niondoke. Wakati anaondoka jamaa Subaru anaanza kumfuata binti, simama basi, naomba tuongee. Yes. Huku upande wa pili tena mwamba anarudi magetoni, anamuona binti kakaa nje, anamuuliza umepajuaje kuwa nakaa hapa? Binti anasema mbona ulinipa address mwenyewe, wakati jamaa hajampa address. Anasema okay, karibu. Na binti anaanza kusifia, geto lako pia zuri, nimelipenda. Mwamba anasema sasa kwa nini unanifuatilia? Binti anasema sikufuatilii. Jamaa anasema basi nafuta namba yako. Anasema hata ukifuta haitakusaidia chochote. Yes. Anaondoka binti. Sasa upande wa pili tena jamaa wa kuitwa Israeli bana anakutana na girlfriend wake. Girlfriend wake anasema mbona umechelewa wakati tumekubaliana muda wa kukutana? Jamaa anajitetea kwamba kulikuwa na foleni sana lakini nimefika. Kambembeleza binti, wakakubaliana. Yes, wanaenda magetoni. Upande wa tatu sasa tunamuona bidada mwingine bado jamaa wa kuitwa Subaru bana anazidi kumfuatilia. Ghafla anapotea binti. Subaru anashangaa, huyu binti kaenda wapi wakati tulikuwa wote? Ghafla anashtuliwa na binti. Yes, anamwambia hivi, tatizo lako nini? Si nimekwambia sitaki unifuate? Yes, Subaru anasema mimi ninachohitaji ni namba yako tu ya simu tuweze kubadilishana. Yes, binti anasema leta nikuandikie namba yako. Anamwandikia namba yake ya simu. Jamaa anaanza kujisifia, mimi nina range sijui nini na nini. Binti anaondoka. Yes. Sasa wamefika magetoni, bwana Israel na girlfriend wake wanataka wafanye yao sijui ni nani. Ghafla fimbo zinaanza kutembea mgongoni, wote wawili wanaambulia fimbo tu, wanakimbia magetoni, wanatoka. Wakati anatoka nje sasa, anamuona bidada yule ambaye alikutana naye njiani, yupo nyumbani kwake, anashtuka kwamba wewe umejuaje kuwa nakaa hapa? Binti anasema mbona ulinipa address mwenyewe kama yule Beti alivyomwambia yule jamaa. Yes, jamaa anasema okay, lakini umefuatania? Anasema nikuja kuhakikisha kama unakaa hapa, lakini nitarudi. Jamaa anawaza kwamba huyu binti ni binti gani bana? Naye huku jamaa yetu Subaru anarudi magetoni, anamkuta bidada amefika, anamwambia wewe umefikaje hapa? Umejuaje kuwa naishi hapa? Binti anasema ulinipa address pia. Jamaa anazidi kuchanganyikiwa kwamba vipi? Jamaa anashangaa, anajiuliza maswali mengi lakini bila kupata jibu. Upande wa pili tunamuona mwamba mwenye nyumba yake kaja kudai kodi hapa, anamwambia leo sitaki maswali mengi, nataka kodi yangu ili niondoke. Yes, jamaa anasema nitakurekebishia, lakini saizi niko vibaya. Mwenye nyumba anasema leo sitaki maelezo yoyote, kushinda hapo naondoka kabisa na sitanii leo. Nimekupa siku mbili lakini umeshindwa kutekeleza, kwa hiyo hapo utaondoka tu. Ghafla anatokea Beti anamwambia hapa shida nini? Jamaa anaanza kumwambia kwamba nadaiwa kodi lakini nimemwambia nivumilie siku mbili. Binti anamwambia angalia mfukoni mwako kuna hela, mpe aondoke ili asikudai tena. Jamaa anajua kabisa hana hela, lakini anaingiza mkono mfukoni, Anakutana na burungutu la hela, anashangaa, hizi hela zimetoka wapi tena wakati nilikuwa sina hela? Yes.